Ndani ya kipindi cha miaka hii mitano. Kwa upande wa mradi wetu wa SEQUIP ambao sana ulikuwa unahudumu kwa upande wa shule zetu hizi za sekondari. Mwanzo tulikuwa tuna shule sita tu, lakini hivi sasa tuna shule nyingine sita. Kwa hiyo ukiondoa shule moja ambayo tunajenga kwenye kijiji kile cha Bweni, kijiji cha Kanga, kata ya Kanga, katika kijiji cha Kanga, mwisho kabisa wa kisiwa hiki kikubwa, shule zote tano zimejengwa chini ya mradi wetu wa SEQUIP. Kwa hiyo tukianzia shule yetu ya kwanza ambayo tumejenga katika ile kata ya Jibondo ambayo ilitumia zaidi ya bilioni 2 plus, ilikuwa ni fedha za mradi wa SEQUIP. Tulipata kwanza fedha za miradi yetu ya kawaida kwa maana mapato yetu ya ndani kama bilioni 1, lakini bilioni 1.2 karibu zilizobaki zilitokana na mradi wa SEQUIP. Kwa sababu zile za kwanza zilikuwa zisingeweza kukamilisha miundombinu yote ya madarasa, mabwalo, mabweni na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tuushukuru sana mradi wetu wa SEQUIP kwa kuboresha mazingira, lakini kwa kukamilisha ujenzi wa shule yetu ya sekondari ya Jibondo ambayo hivi tunavyozungumza leo ina miundombinu iliyokamilika kwenye eneo lile na watoto wetu wanapata taaluma yao pale. Lakini eneo la pili nililolitaja ni kata hiyo ya Ndagoni ambako bahati nzuri mmefika na mmeona hali halisi ya shule yetu ya msingi ya pale Ndagoni ambayo imejengwa katika eneo la inaitwa Kidawe Ndui. Shule yetu ile ni mpya kabisa kama mlivyoona, lakini na madarasa yaliyokamilika toshelezi. Tunamalizia sasa hivi jengo lile la utawala lilikuwa halijakamilika, tumepata fedha hizi tena za SEQUIP awamu ya mwisho tunakamilisha. Tuna maabara ya TEHAMA pale, tuna nyumba za walimu. Kwa hiyo nayo vile vile utakuta zaidi ya milioni 800 tayari zimeshatumika kwenye ile shule ya sekondari hiyo ya kata ya Ndagoni au shule ya sekondari ya Ndagoni au wengine wanaita Kidawe Ndui. Ukenda ile mliokwenda ya kule kata ya Kirongwe ambako tumeanza na kupata shilingi milioni 528 ambako ujenzi unaendelea, nao ni mradi wa SEQUIP. Ujenzi unaendelea vizuri. Ukija shule yetu ya Amali ambayo iko hapa katika kijiji cha Dongo, nao vile vile tumepata zaidi ya milioni 528 kwa ujenzi ule wa awamu ya kwanza. Ujenzi unaendelea vizuri, nao vile vile ni mradi vile vile wa SEQUIP. Ukenda hiyo niliyoizungumza ile ya shule ya sekondari ya Rapta ambayo hivi sasa tunasema kwamba tayari tuna kidato cha tatu wako pale, nayo vile vile imejengwa kwa ukamilifu wake kupitia mradi wetu wa SEQUIP. Zaidi ya bilioni 1.2 zimetumika kwenye ujenzi wa shule ile ya sekondari hiyo ya Rapta. Kama nilivyosema mwanzoni. Bila mradi wetu wa SEQUIP hizi shule tano leo hii ingekuwa ni ndoto, kwa sababu zisingekuwepo kabisa. Kwa hiyo kipekee tupongeze uwepo wa mradi huu wa SEQUIP, tumpongeze sana Daktari Samia Suluhu Hassan kwa ubunifu wake, lakini tupongeze wenzetu wa Wizara ya Elimu kwa ubunifu wao wa andiko hili la mradi huu mzuri wa SEQUIP, ambapo sisi kwetu wana Mafia umekuwa ni mkombozi mkubwa sana kwa vijana wetu dhidi ya kutembea umbali mrefu, lakini kwa vijana wetu dhidi ya kuboresha mazingira yao ya kujifunzia na kusomea, na sasa wanapata elimu yao katika mazingira mazuri, lakini wanapata elimu yao karibu zaidi.